Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Bwana, mitaa inazungumza lugha inayofanana kwamba unahonga pakubwa unakula padogo, lakini pia inasemekana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha ndoa nyingi kuvunjika mtaani ni kuwepo kwa michepuko. Sasa leo OS Kitaa, OSTV tupo mtaa wa Bisetini Kikuyu Dodoma kuzungumza na raia kati ya mchepuko na mke, hivi yupi anaongoza kwa kuhudumiwa au vipi? Tuwape time tuone wao wanasemaje, kati ya mke na mchepuko yupi anaongoza kuhudumiwa. Bwana, mimi naitwa D Star, nyuma ya kipaza, lakini pia nyuma ya kitakatishi cha picha yupo mnyama mkali anafahamika kama Dante. Let's go tukaone mtaa unasema nini. Tuko mtaani Bisetini, tunapiga story na raia kuzungumza wao wanasemaje kati ya mke na mchepuko yupi anaongoza kwa kuhudumiwa. Kwanza wewe unasemaje? Subiria, hebu tuandikie hapo, shusha comment yako kwenye YouTube channel yetu inatumika kama OSTV Tanzania, lakini pia Instagram and Facebook tunatumia kama OSTV TZ. Tuandikie hapo chini, kati ya mke na mchepuko yupi anaongoza kwa kupewa huduma? Oya, twenzetu mtaani mwanangu. Sema da, bwana, hii ni Uswazi kinoma. Bisetini Street tunapita kupiga story na raia kuzungumza kati ya mke na mchepuko. Sasa sijui, ngoja twende kwenye hii nyumba tukajaribu watatupokea. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante, habari yako dada?
Safi.
Habari ya uzima.
Nzuri.
Samahani, mimi nilikuwa napita, nilikuwa naomba maji ya kunywa tu, samahani.
Sawa.
Ameenda kuleta maji. Tumuulize. Sema kiglasi kizuri.
Ah, haya bana.
Naweza nikaweka hapa?
Sawa.
Samahani, mimi nilikuwa tunapita dada, nashukuru kwa maji. Samahani, hivi dada umeolewa?
Yes.
Una mume?
Ndio.
Okay, nilikuwa napita pita nikaa naangalia baadhi ya nyumba hapa, naona wengi wao wameolewa. Hivi dada, kati ya mke na mchepuko hivi yupi anaongoza kwa kuhudumiwa?
Kwangu mimi naona Hawala ndiye mchepuko ndiye anaongoza kuhudumia.
Hawala ambaye ni mchepuko. Kwa nini?
Hasa kutokana na jinsi anavyokuhudumia wewe mwenyewe unaona.
Wewe umewahi kuchepuka?
Hapana.
Haujawahi kuchepuka.
Ndio.
Okay, sawa. Nilikuwa napita pita pia nikaona miundombinu kidogo imeanza kubadilika, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Nasib Abdul alisema kwamba ataleta madhao, lakini pia ataleta barabara kujenga miundombinu kuwa sawa. Wewe unazungumzaje kauli ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Nasib Abdul?
Kama yeye kazungumza kwa kauli yake, itakuwa ni vizuri akitekeleza mambo aliyoyatekeleza anataka kufanya. Yes.
Kwa hiyo tunamwambiaje Bwana Nasib Abdul, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma?
Sisi tunamuombea ili aweze kufanya mambo yake vizuri. Mungu amtangulie tu katika mambo yake anataka kufanya.
Samahani kama nitakuwa nakusumbua, ila mimi naomba tumpungie mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Nasib Abdul kwa kumwambia kwamba hawaishi hivyo vitu ambavyo avitoa kama ahadi, avilete mapema. Watoto wa Bisetini, mtaa wa Bisetini Kikuyu Dodoma wanahitaji miundombinu yao ambao wao waliwaahidi. Tumpungie mkono basi. Mwambie
Bwana Nasib Abdul, hai.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hai.
Bwana, shukrani Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua unatutazama na sisi ni wananchi wako kutoka Bisetini, tunakuomba bwana utuaishie hivyo vitu ambavyo umetuahidi. Asante, mimi nilikuwa napita.
Yes,
Asante sana. Asante. Bwana, straight out and to street na niko mtaa fulani hivi wanaoita Bisetini, haina noma. Napiga swali na washikaji kuzungumzia kati ya mke na mchepuko, yupi anaongoza kwa kupewa huduma. Kutana na mwana. Mama, mwana ni aje?
Sana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mizuka mingi.
Fresh.
Bwana, mimi nataka nikuulize mwanangu, wewe umeoa?
Hamna, sijaoa.
Hujaoa? Umewahi kuchepuka?
Sikumbuki.
Hebu tuambie bana, kati ya mke na mchepuko yupi anaongoza kwa kupewa huduma kwa mtazamo wako unavyoona?
Mwanzoni kawaida huwaga mwanamke wa ndani. Ila wakati siku zinavyozidi kwenda huwaga mchepuko, sijui ni kwa nini.
Wewe hujui kwa nini? Kwenye una simu mwanangu?
Hamna. Ipo chaji.
Sema una. Hapa hauna ila iko charge.
Ila nayo.
Kwenye simu kuna password. Huwa unatoa password?
Mimi simu yangu haina password.
Ila unajua neno password.
Haina, naijua.
Hebu tuambie neno password kwa Kiswahili ni nini pale?
Password.
Kwa Kiswahili.
Yaani kwa kawaida ni kizuizio yani. Kwenye
Kizuizio kwenye kitu fulani. Hebu tuwekee fresh tuelewe password ni nini.
password yani kwa uelewa wangu. Sijui nikwambie aje. Kiswahili kigumu yani. Siwezi kuongea.
Kwa hiyo unajua kwa lugha ipi?
Mimi hapa ndio hivyo nilivyokuambia kizuizio.
Unajua basi tupe hata spelling za password.
Kwamba
Spelling zake za password. Si unajua lugha kwa Kizungu ama kwa lugha nyingine? Hebu tupe basi spelling za password ni ipi?
hiyo swali gumu kidogo.
Ila unajua password.
Unaijua?
Kwa Kiswahili?
Si ndo password au?
Kwa Kiswahili.
Yeah.
Kwa Kiswahili ni nini?
Password.
Fresh, maana anatuambia password kwa Kiswahili ni password. Haina noma mwanangu. Tupo tu mtaani kuzungumza na malaia kibao, kupiga nao story, kuzungumzia kati ya mke na mchepuko yupi anaongoza kwa kupewa huduma. Fresh, ni tuendelee kufuata tusikilize raia wanasemaje kuhusiana na hili hapa. Bwana, mtaa kama umeshona hivi. Sasa twende tuone inakuwaje. Tuko Bisetini Kikuyu kupiga bwana tana nyumba lakini sielewi. Twende tukaone, tukajaribu kuona huku kunalo jambo. Ori.
Karibu.
Kutana na wenye nyumba. Mama, chakula bei gani?
1500.
Buku jelo. Da, samahani bwana, mimi nilikuwa napita pita hapa. Kwa nikajaribu kuuliza huko nyumba nyingine huko kwamba nipite hapa niulizie. Eti samahani, kwa mwenyekiti ni wapi?
Kwa mwenyekiti ni hapo jirani.
Ni unapita wapi?
Napita hapo nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ya mwenyekiti.
Hapa ya kwanza ya pili tatu ya mwenyekiti sawa. Mama samahani, mimi nilikuwa napita pita lakini nikasikia watoto wa kike wanazungumza huko huko, nikasema sasa kwa sababu nimekuta watu wazima kidogo, baba na mama, hebu ngoja nijaribu kushare kama hili swali linawezekana. Samahani lakini. Eti mama, hivi ni kweli eti kati ya mke na mchepuko yupi huwa anaongoza kwa kupewa huduma?
Mchepuko.
Mchepuko.
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu asilimia kubwa ya sasa hivi unakuta labda kwa mfano mama anaweza akapewa labda shilingi 5,000 ya matumizi, lakini huko nje akatumia zaidi ya 5,000, 10,000, 15,000 kuendelea. Ndiyo.
Sawa, lakini kwa sababu nimekuta na baba hapa, ngoja baba awe shahidi kwa sababu shaambiwa kwamba wanatoa shilingi 15,000, 10,000 nje alafu ndani wanaweka shilingi 5,000. Baba, heshima yako.
Marahaba bwana.
Eti baba, ni kweli huwa mnatoa nje hela nyingi kuliko ndani?
Nje ni sana sana, unaweza katoa shilingi 10,000 nyumbani ukatoa 5,000.
Kweli?
Munga mkono huyu mama, hatuwezi kuficha, ni halali hiyo. Hata ufanye namna gani, mwanaume mchepuko lazima. Hata kina mama nao mchepuko upo.
Kweli?
Ala, anakuacha umelala, anaondoka. Kwani unafikiri wa mchepuko hakuna? Ni sisi wanaume tu wote. Akina mama anapika chakula kizuri, anampelekea jamaa mchepuko. Wewe unabakia umezubaa tu, ah, mbona mama anakuja? Tayari wameshachukua huko.
Kwa hiyo baba, wewe umewahi kuchepuka?
Kuchepuka ni halali kwa kila binadamu yote, lazima mchepuko upo.
Bwana, kuchepuka ni halali, sawa. Baba, lakini wakati napita naangalia mazingira ya mtaani kwenu hapa kidogo bado hayako sawa, na mkuu wa mkoa nilisikia juzi alikuwa ametoa kauli, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Nasib Abdul akasema kwamba moja kati ya mitaa ambayo anataka ijengwe barabara kwa haraka na kwa umakini ni mtaa wenu. Unamwambiaje bwana mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Nasib Abdul?
Yale tunaomba mkuu aje atutengenezee mabarabara, maana hali imekuwa ngumu, kwa watoto wagonjwa nini, hali inakuwa ngumu. Sasa watapitishaje gari kwa ajili ya kuchukua mgonjwa pale? Lazima waje watengeneze barabara ziwe nzuri,
Kwa tunamwambiaje bwana mkuu wa mkoa Bwana Nasib Abdul?
afanye jitihada ya tutengenezee barabara.
Basi baba, mimi nilikuwa naomba tumpungie mkono mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa sababu anatuangalia sasa hivi, Bwana Nasib Abdul, tumpe bwana salamu zake. Mwambie tunamsalimia, sema hi mkuu wa mkoa Bwana Nasib Abdul.
Hai kuwa
Kwa Bwana Nasibu Abdul.
Yeah. Mkuu wa mkoa wa Dodoma mheshimiwa bwana. Mheshimiwa, ulitekeleza jambo ambalo umeliahidi kwa wananchi wako kwa sababu wao wanakuhitaji kwa hali na mali. Bwana mama, mimi nilikuwa napita. Uliniambia nyinyi nyumba ipi?
Kutoka hapa nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Msinisahaulishe, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi naenda jamani.
Nilikuwepo.
Sitaki kuongea, sitaki kuonekana.
Wewe tuambie bana, kati ya mke na mchepuko anaongoza kwa kuhudumiwa nani?
Mke, kwa sababu anakujali na wewe unamjali.
Kwa nini? Kwa sababu anakujali na wewe unamjali. Wewe umeolewa?
Ndio.
Jamaa hajawahi kuchepuka?
Hajawahi.
Hajawahi kuchepuka.
Sijawahi kumshuhudia.
Kwa hiyo una hakika ya matumizi yao unayopata ni ya wewe peke yako, kule nje hapewi kabisa matunzo.
Ni mimi tu.
Bwana nashukuru. Mama, kuna cha kutuongeza? Asante. Bwana, mambo vipi?
Da, barida sana mwanangu.
Wanakuita nani?
Anaenda kama Eagle Boy kutoka Bisatini Street. Tumepozi hapa na wana.
Ya, nimeona umetulia. Bwana, mimi nataka nikuulize swali moja bwana. Umeoa?
Natarajia kuoa ila bado sijaoa.
Ila bado hujaoa. Umewahi kuchepuka?
Kuchepuka? Hapana.
Au hujawahi kuchepuka?
Sijawahi kuchepuka.
Mpenzi wako kuchepuka?
Mpenzi wangu, yani yeye kunichepuka mimi? Ah, hilo sina uhakika. Kwa hiyo siwezi kumjibia yeye.
Sasa mimi nataka nikuulize swali bwana. Hivi kati ya mke na mchepuko, yupi anaongoza kwa kupewa huduma kwa wewe, kwa mtazamo wako unaonaje?
Sasa brother, mbona swali linajielezea lenyewe? Mke na yani mke unakaa naye ndani, mchepuko wa nje, si ndio hivyo?
Na mchepuko.
Kwa hiyo hapo moja kwa moja mke lazima awe anahudumiwa zaidi. Kwa mimi yani, kwa upande wangu, mke lazima ahudumiwe zaidi.
Mke anaongoza. Una simu mwanangu?
Simu nayo?
Ina password?
Hapana.
Haina password.
Yes.
Ila password unaijua.
Password nalijua.
Neno password unalijua. Kwa Kiswahili ni nini?
Ni
Neno password kwa Kiswahili ni nini?
password ni neno siri.
Kwa Kiswahili.
Yes.
Kwa Kiswahili ni nini?
Kwa Kiswahili password ni lugha ya kigeni ambao wenyewe wanaita lugha ya Kiingereza, ndo wanatumia password. Sisi kwa Kiswahili tunasema neno siri. Yeah.
Bana Fresh, huo ni mtazamo wake yeye kama mwana kutoka Kitani. Hebu tuzungumze na mwana mwingine kachili hapa, player kabisa. Ni aje mzee?
Kama kawaida.
Wewe ni player timu gani?
Watoto wa Wela hapa.
Wela ndo Wela unakiwasha. Namba ngapi vile?
Midfield hapa namba 8 kiungo soft touch.
Soft bana, soft touch. Mimi nataka nikuulize swali moja hivi. Ukiwa kama mchezaji hivi, kati ya mke na mchepuko, yupi huwa anaongoza kwa kuhudumiwa?
Anapo kwa mtazamo wangu mimi, mke anaongoza kwa kuhudumiwa kwa sababu mwanamke yule ambao unakaa naye ndani. Mchepuko ule wa kupita tu.
Wewe umewahi kuchepuka?
Sijawahi kiukweli.
Haujawahi kuchepuka? Umeoa?
Mke sina.
Bwana, hebu tuambie bwana, mkuu wa mkoa sasa hivi Bwana Nasib Abdul ana mpango wa kutuletea barabara mpya na vitu vingine vya maendeleo kama shule na nini, na alituahidi katika kampeni zilizopita. Wewe unamwambiaje bwana mkuu wa mkoa Nasib Abdul?
Kwa mimi hapa tunasubiri majibu yake aliyotuambia kama sisi wananchi tunalisubiri hilo jibu lake kama la kutengenezea barabara, mazingira, tumuone itakuwaje.
Basi poa, hebu tumpe neno moja mkuu, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Nasib Abdul pale anatuangalia, anatutazama sasa hivi. Tumpungie kwanza mkono. Unampungia mkono mkuu wa mkoa. Basi hebu mwambie mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Nasib Abdul, mimi nataka utuletee, yaani umpe yale maneno ya kufanya wewe kama mwananchi wake akuletee vitu mapema. Tumpe shout out pale. Tumwangalie afu tumpungie mkono.
Kwa mimi hapa kama mwananchi wake, cha kwanza kabisa
Mwambie Nasib anakuangalia Nasib Abdul pale kwa mkoa wa Dodoma.
ningemuomba kwanza, cha kwanza kabisa maana kama tukiwa sisi kama maplayer tuna uwanja mmoja mbovu sana. Cha mimi nilikuwa naomba angekuja tu tuangalie vijana wake hapa tunachofanya. Naomba kama angeturekebishia uwanja na mambo mengine yaendelee kwa watoto wa Kikuyu.
Bwana, wanasema mwenye heshima apewe heshima yake, lakini pia asiyejua maana siku zote huwa haambiwi maana, kwa sababu akiambiwa maana itakuwa haina maana. Shukrani na mabanzi ya heshima na saluti za kutosha zikufikie wewe ambaye tayari umesha tufollow Instagram, Facebook kama OSTV TZ, lakini pia kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kama OSTV Tanzania, au vipi? Nyuma ya kipaza nilikuwa nafahamika kama D-Star, alafu nyuma ya kitakatishi cha picha yupo mtu mbadi, mtu mkali anafahamika kama Dante. Asante na saluti zikufikie wewe ambaye tayari unafuatilia OSTV bana. Oya OS Kitaa kutoka mtaa wa Bisetini, Kikuyu, Dodoma, imeisha like hivyo man.
Asante kwa kutazama OSTV.